Na mtazamaji popote ulipo na kusabahi, natumai unaendelea kusherehekea sikukuu ya Krismasi na vile vile kujiandaa kwa ajili ya kuona mwaka mwingine. Karibu kwenye taarifa zetu za Undugu Matukio zinazoletwa kwako kupitia runinga yetu ya Undugu. Kumbuka kwamba ni taarifa za kuaminika pindi tu matukio yanapotukia. Leo hii ni naye Priscilla Mwangi kwenye meza ya lugha ya ishara. Jina langu ni Sebastian Maria, lakini kwanza kabisa tupate vidokezo.
Kamata kamata, vitoa machozi na majeraha za sheheni maandamano ya kupinga utekaji nyara nchini.
Here to send a message that we are not happy. We are not happy at all that our youth are being abducted. We are not happy at all that there is forcing of people to do things they don't want to do.
Viongozi wa mashirika mbalimbali yalijitokeza na kukemea visa vya utekaji nyara vinavyozidi kuongezeka nchini.
It is very, very discouraging and it is very disheartening seeing our fathers, our parents during this festive season crying on a national TV just because their children have been abducted.
Viongozi wa upinzani watoa makataa kwa serikali kuwaachilia vijana waliotekwa nyara katika kipindi cha miezi 3 iliyopita.
Practice of abduction by hooded brutes is reminiscent of the dreaded Adolf Hitler's Nazi militias.
Na katika makala maalum tunaangazia jinsi shirika la ABC Sacco liliwasaidia Wakenya kuimarisha maisha yao mwaka 2024.
Tulianzisha chama hiki kwa ili kunufaisha ama kuwanufaisha members wetu, kuempower our members ili waweze kujikimu kimaisha na kiuchumi.
Na mlonga nami 0782705705. Nielezeni wapo ntazama runinga ya Undugu. Karibuni kujuze haya. Mamia vijana wamejitokeza katika miji tofauti mchana wa leo kuandamana kutafuta haki kwa wenzao waliotekwa nyara wakati wa maandamano ya Gen Z. Kinyume na maandamano ya awali, wanasiasa wakiwemo seneta wa Busia Okiya Omtatah wamejitokeza na kuungana na Wakenya hawa katika maandamano haya. Wakenya walio katika taifa la Australia vilevile wameandamana kwenye taifa hilo na kumtaka Rais William Ruto kuhakikisha waliotekwa nyara wameachiliwa.
Sina makosa, wataka kuniua bure. Sina makosa we afande.
Visa vya utekaji nyara kwa wananchi zinapoonekana kuongezeka.
Police, stop killing us. Police, stop killing us. Police, stop killing us. Police, stop killing us. Unajua nini?
Vijana wamejitokeza katika miji tofauti nchini na kuandamana wakitafuta haki ya wenzao waliokamatwa na kutekwa nyara wakati wa maandamano. Kinyume na maandamano yaliyoandaliwa hapo awali, kwenye maandamano ya sasa baadhi ya wanasiasa walijitokeza akiwemo seneta wa Busia Okiya Omtatah.
We are peaceful.
We are peaceful.
We are peaceful.
We are unarmed.
We are unarmed.
We are unarmed.
We are unarmed.
Hatuna silaha.
Hatuna silaha.
Hatuna silaha.
Polisi walionekana kuwageukia vijana hawa na kuanza kuwakamata, wengine wakionekana kutumia nguvu kupita kiasi kwa waandamanaji walioonekana kuwa watulivu. Baada ya kukamatwa na kutiwa baroni na maafisa wa polisi, vijana hao walionekana kuendelea kuimba nyimbo za uhuru katika seli za polisi.
Lale lale vijana msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano.
Wakenya walio katika taifa la Australia nao wakiandamana katika taifa hilo na kumtaka Rais Ruto kuhakikisha vijana waliokamatwa wameachiliwa huru.
We are not happy as youth. We are not happy. That is why we are coming together here. Kenyans in Australia, Kenyans in Darwin, we are here to send a message that we are not happy. We are not happy at all that our youth are being abducted. We are not happy at all that there is forcing of people to do things they don't want to do. We know our rights. We stand with the people in Kenya. We stand with the people in Kenya. Ruto, release our youth. Release our youth today.
I know how hard it is when you're in the house or you're at home and your kids don't come back home. I know the pain, I know the feeling, and I know how hard it is.
Maandamano haya yameonekana kuendelea katika miji mikuu nchini ikiwemo mji wa Nairobi na ule wa Mombasa. Hata hivyo, hali utulivu imeshuhudiwa mjini Machakos, wananchi wakionekana kuendeleza shughuli zao za kawaida. Isaac Musyoka, Undugu TV, kaunti ya Machakos.
Na tukiachana na hayo ni kwamba maafisa wa polisi waliwatawanya vijana waliokusanyika kushiriki katika maandamano ya kitaifa kupinga utekaji nyara na kutoweka kwa lazima kwa ukosoaji wa utawala wa Rais William Ruto. Waandamanaji waliokusanyika eneo la Pembe za Ndovu mjini Mombasa walisambaratishwa na maafisa hao waliotumwa kulinda eneo hilo ambalo ni sehemu maarufu kwa maandamano Mombasa. Wakati wa mivutano hiyo, waandamanaji 12 walikamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Central Mombasa. Watetezi wa haki za binadamu wakizungumza na wanahabari walilaani kukamatwa na kushambuliwa kwa waandamanaji hao ambao wanadai walipata majeraha mabaya wakati wa kukamatwa kwao.
Walioshikwa kiholela waachiliwe, na tuna confirm watatu watoto wa kike wameshikwa, wako pale Central na wamevunjwa, mmoja amevunjika bega, mwingine amevunjika mguu, na hatujui hali yao ilivyo. Wanataka medical attention. Polisi hawajali, wanasema order from the above. Sisi tunasema vijana wasiogope, watu wajitokeze kimasumasu, manake nchi ni yetu, nchi si ya wanasiasa. Tusipoongea sisi, nani ataongea? Nakumbuka miaka 10 iliyopita tulikuwa tukilia hapa Mombasa, abduction, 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 forceful disappearance, watu walikuwa wamenyamaza nyamaza, sasa kimewafikia. Lakini tunasema sote ni Wakenya, hatutanyamaza, tuta make sure tumeweka pressure na njia zote za kisheria na kuhakikisha kuwa wale wote waliohusika kuwachukua wale vijana wamefikishwa kizimbani na wamechukuliwa hatua za kisheria. Vile vile twataka, hatuombi, twataka wale vijana waachiliwe haraka iwezekanavyo, na hata ikiwezekana international community pia ingilieni jamani, hizi vita si vidogo. Huyu Ruto mzamza utumbo usaa, wewe acheki na watu wamesuspend katiba, ndio maana anapiga vijana, ndio maana anawachukua ni kama yeye ana watoto. Hatutanyamaza kama wakereketwa, tutajitokeza na tutafanya njia zote ili tu make sure kuwa haki imetendeka na maandamano iko. Comrades power!
Kama rais amesuspend constitution hususan Bill of Rights chapter 3, atuambie kitu tunataka kusema ni hivi moja, kuwashika hao vijana ama kuabduct kinatupatia motisha, tunarudi barabarani vilivyo. Sasa tumewacha mambo ya holidays, tunarudi barabarani.
Aliyekuwa Jaji Mkuu David Maraga ndiye kiongozi wa hivi punde kuikosoa vikali serikali ya kitaifa kwa ongezeko la visa vya utekaji nyara kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii, akiitaka serikali kusitisha mara moja ukatili huo. Katika ujumbe wake wa mwaka mpya kwa Wakenya, Maraga ameitaka serikali ya kitaifa kuitii katiba ya mwaka 2010 na kushughulikia masuala muhimu yanayowakabili Wakenya kama vile sekta za afya, elimu na uchumi wa taifa unaoendelea kudorora.
Ongezeko katika visa vya utekaji nyara nchini vinavyozidi kuibua shinikizo kutoka kwa viongozi na mashirika tofauti humu nchini na hata nje ya mipaka ya Kenya. Aliyekuwa Jaji Mkuu David Maraga akiwa kiongozi wa hivi punde kushtumu serikali kwa matukio hayo katika ujumbe wake wa mwaka mpya kwa Wakenya, ukieleza jinsi visa vya utekaji nyara, kujeruhi, mauaji na kutoroshwa kwa Wakenya yamewekwa kwenye mizani na kutoa mtihani mkubwa kwa mashirika mbalimbali. Maraga ambaye alikuwa jaji mkuu wa pili nchini ametaka kuachiliwa huru kwa mateka wote waliokamatwa kwa kuikosoa serikali, akisema iwapo viongozi waliapa kutetea na kulinda maisha ya Wakenya, basi wanafaa kuhakikisha kuwa wako kwenye mstari wa mbele katika kulinda na kutetea katiba ya Kenya. Jaji huyo mstaafu amesema kuwa maandamano yaliyofanywa na kizazi cha Gen Z yaliwakilisha matamanio ya Wakenya kutoka maeneo mbalimbali ambao hawakuwa na nafasi ya kuonyesha kutoridhishwa kwao Na masuala hayo yaliyoibuliwa katika maandamano hayo. Haya yanajiri huku viongozi kutoka kaunti ya Kajiado nao wakijitokeza na kukashifu jinamizi hilo, wakisema katiba ya Kenya inawapa Wakenya haki ya kuikosoa serikali inapokosa kuwaridhisha.
Hakuna vile inaweza kuwa kwamba watu wako na pingu, wako na system ya kwamba wanajua so and so is somewhere. We cannot allow this. Then wanaenda kujificha ya kwamba hawajui mahali hawa watoto wako. Hiyo ni uporojo na hatuwezi ngoja ya kwamba hawa watoto waendelee kukaa katika cells.
First of all, you need to condemn what President William Ruto is doing. President William Ruto is abducting people with a contrary opinion. Wale vijana ambao wanaambia serikali haifanyi vizuri, hao ndio vijana wanapotea. Na ni maksudi kwa sababu wale vijana wote ambao wamelenga serikali, ambaye wanashauri serikali kufanya jambo moja ama lingine, hao ndio wanakuwa targeted.
Katika kaunti ya Kakamega, Gavana Fernandes Barasa ameongoza sauti yake na kulaani visa hivyo. Gavana huyo ameitaka idara ya polisi kuongeza kasi ya kuwasaka waliotekwa nyara kwani ilikana kuhusika.
Sisi kama viongozi tumeona kumekuwa na visa vya utekaji nyara vijana wetu ambavyo tumeshuhudia for the last 2-3 weeks. Na hiyo ni jambo ambalo tungependa kukashifu pakubwa, kwa sababu yes, we have freedom of expression, we have freedom of speech. Na kitendawili ambacho tunauliza maafisa upelelezaji DCIs, lazima watuambie hawa vijana wako wapi. That is our prayer and our demand as leaders. Where are these young men?
Viongozi wa upinzani wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wamezitaka idara za usalama kuwaachilia vijana wote waliotekwa na kuzuiliwa kiharamu katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita. Wakizungumza katika mkutano na wanahabari makao makuu ya Wiper jijini Nairobi, wanasiasa hao walisisitiza kwamba vijana 29 wanaoshikiliwa na kutoweka makwao ambao mahali walipo hakujulikani wanapaswa kuwasilishwa mahakamani iwapo wanatuhumiwa kwa kosa lolote.
The practice of abducting our youth just because they expressed their opinion, drew pictures, created artwork widely shared on social media that Mr. Ruto did not like. This terrible practice of abduction by hooded brutes is reminiscent of the dreaded Adolf Hitler's Nazi militias. Up to date, and given that none of these balaclava-wearing gangsters captured clearly on CCTV have been arrested, there can only be one conclusion. They received the instructions directly from State House, Nairobi. Let us not pretend about this. What is clear, no matter the type of whitewashing, chest thumping, and sugarcoating Mr. Ruto's misguided social media gang attempts to do by sponsoring all manner of hashtags, is that Mr. William Ruto is the chief commander of the abduction squad. We demand that all 82 youth who have been abducted in the last 3 months be released and returned to their families immediately. Some are actually even abducted as recently as yesterday. We also demand that all 29 missing youth whose whereabouts are unaccounted for be accounted for forthwith. If any of them will have been killed, the blame will be squarely on Kenya Kwanza regime. We also call on our international partners to note these serious crimes against humanity being perpetuated by Kenya Kwanza regime and to add their voice of condemnation.
Na mnachukua pumziko fupi, nitarudi na mengi zaidi, usiende mbali.
Suala la ukosefu wa ajira linapoendelea kuwakaba koo vijana nchini, wengi wao wamejitosa katika sekta ya kilimo kama njia ya kukabiliana na njaa na kujipatia kipato.
Spinach iko na demand sababu kwa mara mingi utapata spinach market yake hautakosa, iko kila mahali.
Tunaangazia siri ya kilimo bora kilicho na faida katika ufugaji, tukiangazia wanyama tofauti, ndege na wadudu, tukikuelezea njia zifazo katika ufugaji, utunzaji na malezi ya wanyama, changamoto mbalimbali katika kilimo hiki na faida zake. Katika mimea tunaangazia aina za mbegu, hatua za upanzi, changamoto wakulima wanazopitia na jinsi ya kukabiliana nazo pamoja na faida yake.
Upanzi wa miche uko na faida zake, vile vile uko na changamoto zake. Siri ni products mzuri.
Kwenye makala ya Kilimo na Undugu katika Undugu leo saa 12 jioni na Undugu Matukio saa 2 usiku kila siku ya Jumatano, tunakupakulia haya kwa kina.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Na mtazamaji wangu, karibu tena ni kujuze mengi zaidi. Moja kwa moja hadi kaunti ya Kirinyaga ambapo vijana katika kaunti hiyo wamekashifu vikali visa vya utekaji nyara wa vijana wenzao wanaoikosoa utawala wa Rais William Ruto. Wakiongozwa na Rais wa vijana Njeri Mbogo, vijana hao wamekemea hatua ya asasi za serikali kuendelea kuvunja sheria kiholela kwa kuteka nyara vijana ambao wameonyesha upinzani dhidi ya serikali. Kiongozi huyo wa vijana amesema kwamba utawala wa Kenya Kwanza hautashinda vita dhidi ya sera mbaya za kiuchumi na ukosefu wa ajira kwa kukandamiza maoni ya upinzani.
It is very, very discouraging and it is very disheartening seeing our fathers, our parents during this festive season crying on a national TV just because their children have been abducted, and we hear the government cannot even account, cannot even tell who are these people abducting our young people. And I can tell you, if this continues, us as young people will fight back. We will be able to call upon every young people in this country to come out and defend his or her fellow young people.
Leo mtu anapotea, kesho mwingine anapotea. Serikali imesema si wao. Ni sawa, sisi tutashughulika, tutachunga wenzetu, tutachunga wenzetu, mandugu zetu, na tunaambia serikali namna hii, kesho asubuhi wao vijana kama hawatakuwa wamepatikana, watuambie tuwatafute sisi wenyewe. We will look for them. We are capable of doing that.
To give the government a 24 hours ultimatum. We need the release of Billy because Billy is a law-abiding citizen and is expected to be carrying out his activities like any other Kenyan. We are not happy as youths. Why are you taking us for granted?
Na mkoa wa Nzauni Ndene moja ni kati ya koo za jamii ya Wakamba ambapo wameonyesha kutokuwa na imani na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kama kiongozi wa jamii hiyo na kumtangaza Augustus Kyalo Muli kama kiongozi atakayeongoza jamii ya Wakamba.
Wakizungumza katika kaunti ya Kitui, viongozi wa ukoo huo wamedokeza kuwa hawajahusishwa katika mipango yoyote ya kujumuisha jamii ya Wakamba katika muungano wa Gema, wakiongeza kuwa wako tayari kujiunga iwapo mchakato huo utaendelezwa kwa njia inayofaa. Viongozi hao aidha wameapa kuendelea kuunga mkono serikali ya Kenya Kwanza ili kunufaika na miradi ya maendeleo wanayosema haijakuwa ikiendelezwa katika maeneo yao.
Huku kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka akiendelea kutafuta uungaji mkono kutoka kwa Wakenya na hasa kutoka kwa jamii ya Wakamba katika azma yake ya kuwania urais katika uchaguzi wa mwaka wa 2027. Ukoo wa Nzauni Ndene, moja kati ya koo za jamii ya Wakamba, wameonyeshwa kutokuwa na imani na kiongozi huyo na zaidi kumtangaza Augustine Kyalo Muli ambaye ni kiongozi wa chama cha National Liberal kama kiongozi wanayemtarajia kuongoza jamii ya Wakamba.
We have agreed that our Daktari, who is Augustus, should also be our spokesman for anything involving clans, that is Kamba clan.
The clan imenipatia responsibility kuwa the spokesman to protect the clan, to advise the clan and to engage other clans. Inamaanisha mtu yeyote ambaye anataka kuongea kuhusu Wakamba, kuhusu mambo ya Wakamba, ambaye anataka kuongea na clan yetu, itabidi akae na sisi kama clan.
Viongozi hao wamedokeza kuwa wataendelea kuiunga mkono serikali ya sasa, wakiongeza kuwa jamii ya Wakamba imesalia nyuma kimaendeleo kwa kuwa katika upinzani na sasa wakati umewadia wa kuungana na serikali ili kufaidika na miradi hiyo.
We as a clan, we should support the current working government.
Clan yetu sisi huwa tunasema tunafanya kazi na serikali ambayo ipo, na ile serikali ipo saa hii si ni ya Kenya Kwanza. Watu wangu wameniambia fanya kazi na serikali utuletee mazuri.
Zaidi ya hayo, viongozi hao wameendelea kushinikiza jamii ya Wakamba kuungana na jamii zingine. Augustine Muli akiongeza kuwa ijapokuwa kumekuwa na mpango wa kujumuisha jamii ya Wakamba katika muungano wa Gema, bado hawajapata agizo rasmi la kujiunga, akisema kuwa wako tayari kufanya mazungumzo ili kujumuishwa katika muungano huo.
We are saying this because there's been a lot of talk about our community, about being engaged with other communities in conversations, and our community, our clan has not been consulted. This was a big question in our clan meeting today, where the entire leadership of the clan said that anything concerning this clan must be addressed through the executive meeting, and I have been asked to be the spokesperson to speak on behalf of the clan.
James Mwangi, Undugu TV.
Na natoka kaunti ya Kitui hadi kaunti ya Laikipia ambapo aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo ya Laikipia Ndiritu Muriithi ameapishwa kama mwenyekiti mpya wa bodi ya mamlaka ya ushuru nchini KRA. Kwenye hafla iliyofanyika katika mahakama ya upeo, hatua hii inajiri baada ya Rais William Ruto kumteua aliyekuwa mwenyekiti wa bodi hiyo Anthony Mwaura kama msimamizi mkuu wa ujenzi wa barabara za mashinani KeRRA. Muriithi alihudumu kama gavana wa Laikipia kutoka mwaka 2017 kufikia mwaka 2022.
I, Ndiritu Muriithi, having been appointed the chairperson of the Kenya Revenue Authority Board of Directors, do swear that I will be true and faithful to the best of my ability and power in the execution of the trust committed to my charge and inspection of the service of the Kenya Revenue Authority Board of Directors, and that I shall not acquire, take or receive any fee, gratuity, or reward, whether pecuniary or in any sort, or of any sort or description whatsoever, either directly or indirectly, for any service, act, Duty, matter or thing done or performed or to be done in the execution or discharge of any of the duties of my office or employment on any account whatsoever other than my salary and or allowances or what is or may be allowed to me by law in writing. And I shall not divulge or give out any document or information to any person, nor permit access by unauthorized persons save as permitted by law. So help me God.
Na toka kaunti ya Laikipia hadi kaunti ya Kilifi ambapo wazee wa kaya kutoka jamii ya Mijikenda wamepinga hatua ya gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro kutengeneza viwanda katika msitu wa Kayafungo eneo la Kaloleni. Wazee hao wanalalamika kuwa eneo lililopendekezwa ni mahali palipotengwa kwa ajili ya tamaduni na mila za wakazi wa eneo hilo, kuwa watailinda kwa gharama yoyote, wakiongeza kuwa gavana Mung'aro alifaa kujadiliana nao kuhusu swala hilo.
Kuna fununu kubwa ya Kayafungo kwamba inataka kuwekwa viwanda, iwekwe mitambo. Hii ni sehemu ya mila na desturi. Mila na desturi ndiyo asili yetu na ndiyo silaha yetu. Mila na desturi ndio Uafrika. Tunauza Uafrika wetu. Haya ni sehemu ambayo ina misitu. Misitu ina faida kubwa. Misitu ndiyo shina kubwa la uhai wa viumbe wote. Kwa hiyo haturuhusu eneo lolote la mila na desturi kuingiliwa kwa jambo lolote. Kama kuna mambo yanafanyika ndani ya mashamba ambayo yalitengwa tangu mwanzo, lakini sehemu zote za mila na desturi haturuhusu. Haturuhusu kiongozi yoyote kuingilia mambo ya ardhi ambayo ni kitu kisichokuwa na spare.
Hatutaki kwa sababu ile ardhi ni ya watu, ile ardhi ni ya wananchi, ile ardhi county government inashikilia kwa dhamana tu, lakini si ardhi yao. Na tunavyojua ni kwamba hizi ardhi zinapewana wale ambao wana investors na hawalipi kitu, wanaleta mitambo yao kwa ajili ya ati watu watapata kazi. Hakuna hata mtu mmoja ametoka Ikanga ama ametoka Guruguru ama ametoka wapi kuja kuomba kwamba kwende viwanda kule vikajengwe huko. Wale wanafanya biashara, watu wetu watapata nini? Barua kwa governor, na tunategemea tupate majibu kutoka kwa governor. Kama hatukupata, tutakwenda kotini moja kwa moja.
Tumetegemea ardhi hii, ndio ardhi ambayo tunatazamia kwamba mababu zetu walituachia, na sisi kadri tunavyopanuka tutaweza kuishi hapa.
Na mwaka 2024 shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco limekuwa nguzo kuu kwa wengi wa Wakenya kupitia utoaji wake wa huduma bora za mikopo na kuwasaidia katika kukuza na kuimarisha biashara na pia kufanya miradi ya maendeleo. Makala haya yanayoletwa kwako na mwanahabari wetu Caro Christopher yanasimulia kwa kina jinsi shirika hilo limewafaidi Wakenya.
Huku kila Mkenya akizidi kujizatiti katika kuhakikisha anapata cha kutia mdomoni kila kuchao, wengi wamehangaishwa na kupanda kwa gharama ya maisha na kupelekea kuzorota kwa uchumi. Jambo ambalo shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco lilijaribu kwa kiwango cha juu mwaka huu wa 2024 kuwasaidia Wakenya katika kuanzisha, kukuza biashara zao na kufanya miradi ya maendeleo na ya kuzalisha mapato maeneo tofauti hapa nchini. Shirika hili la ABC Empowerment Sacco linalomilikiwa na kanisa la Africa Brotherhood likitunzwa mara kadhaa kama shirika lililoimarika, la kuaminika na linalotoa huduma bora kwa wanachama wake.
Tulianzisha chama hiki kwa ili kunufaisha ama Kuwanufaisha members wetu, kuempower our members ili waweze kujikimu kimaisha na kiuchumi.
Mwanzilishi wa shirika hili akiwa ni askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki, maono yake yameweza kusaidia maelfu ya Wakenya kujitafutia riziki na kujiwekea akiba.
Let us work together. Let us ensure that we grow by numbers so that other areas can improve.
Uongozi wa SACCO mkuu wake ni Archbishop ambao anaangalia kila kona. Kwa hiyo hakuna pesa ambayo inapotea. Pesa zako inakuwa inatunzwa, inawekwa kwa benki, na tena ukitaka unaletewa mara moja.
Mikopo ambayo hutozwa riba ya chini na kila mwanachama anaweza kumudu hupatikana katika shirika hili la ABC Empowerment Sacco, huku wanachama wakipata fursa ya kuanzisha biashara za kuzalisha mapato.
Iwapo umekuwa kwa chama kwa miezi 6, ukijiunga na chama hiki kwa unahitaji kukaa ukiweka akiba miezi 6 ili uweze kufuzu kupata mkopo. Mikopo yetu, mkopo wa kwanza unapata mara 2 ya akiba, na mkopo wa pili kuendelea unapata mara 3.
Nikaenda nikachukua loan nyingine, na yenye nilichukua juu nilikuwa nimewekeza iliongezeka, ukapata nimepata kiwango chenye kiko juu. Pia nikaeka pia kwa biashara, imekuwa ikinisaidia. Kwa hivyo nahimiza wenye hawajaingia, nawahimiza wajoin kikundi ya Empowerment Sacco juu inasaidia na haisumbui kama hizo loans zingine tunaona huku nje, mtu anakuja biashara yake vitu zake zinabebwa. Hii yetu ni nzuri, hata ukienda huko ukieleza unasikizwa. Pia huwa wanatuma watu wanakuja kututembelea, wanaona venye tunaendelea, na wanatuhimiza tuendelee kuwekeza ndio tupate kiwango cha juu zaidi.
Wazee, vijana na watoto wakipata fursa ya kujiunga na shirika hili. Lengo kuu la shirika hili kwa kanisa na kwa Wakenya kwa ujumla ikiwa ni kusaidia kujiinua kutoka maisha ya chini, angalau kuboresha maisha yao kupitia kujenga, kuanzisha biashara, kusomesha, kufanya ukulima, kufanya miradi ya maendeleo katika boma zao na hata katika makanisa.
Maana kupitia hii benki ya sako langu la MBC nimefaidi sana, maana imeweza kuniinulia biashara yangu kiwango kutoka retail mpaka wholesale, na pia imeweza kuniwezesha hata kusomesha watoto. Imeweza pia kunisaidia katika kufanya miradi mingi ikiwemo mradi wa maji ambao uliweza kunichimbia damu na ambayo iko maeneo ya Kitise, na pia kanisaidia katika kununua karatasi za kuweka ile damu, zile dam liners.
Kujiunga na shirika la ABC Empowerment Sacco unahitajika kutembelea kanisa lolote la ABC karibu na maeneo yako ili kujisajili na kikundi cha kanisa hilo. Waratibu nao wakisaidia kubuni vikundi zaidi na kuwahamasisha wanachama wapya kuhusu shirika hilo na utaratibu wake.
Tunaendelea kusomesha washiriki wote ama washiriki wote wa MBC, kila mshirika aingie kwa SACCO. Tunawahimiza wote, kila mtu awe ni mshiriki wa MBC Empowerment Sacco, kwa sababu hii SACCO tangu ikuje imesaidia members wengi sana. Kwanza huku Kitui watu wameingia sana, wamesaidika, wengi wamechukua loan, wameweka biashara, wengi wamepeleka watoto wao shule, wengi hata wamejenga.
Caro Christopher, Undugu TV.
Naam, nafunga kazi na kutokana na taarifa hiyo inayotoka hewani. Asante kwa kutazama runinga ya Undugu na kutakia usiku mwema. Tupatane hapo kesho. Kwaheri.